Isitoshe, mimi leo nataka kuzungumzia kuhusu habari potofu, habari mbaya, fake news. Wallahi, dhahiri yake hii ni kama kutaka kuharibiana biashara. Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea sisi nidhamu za kuishi kwa kupendana na kusaidiana na kutohusudiana. Subhanallah, mpaka kwenye biashara. Kwenye biashara Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam wametukataza sisi kuangusha bei kwa ajili ya kuangusha biashara mwenzako. Yaani wewe uiangushe bei yako, almuhimu umwangushe mwenzako kwenye biashara, hilo pia limekatazwa. Je, mtu kujitokeza kwenda kuharibu biashara ya mwenzake hasadan min indi nafsi, wallahi haifai. Waislamu, sisi tuko na Afrah Hall. Nani ambaye haijui Afrah Hall? Afrah Hall ndiyo hall ya kipekee ambayo imetufungulia milango yake kwa marefu na kwa mapana kwa ajili ya Mungu. Wallahi ndururu yake yetu haitaki. Ukiona makongamano yanayofanywa pale, ukiona events za Kiislamu zafanywa pale, ukiona multaqayat za shabab za watoto wa kike, mambo yote ya kheri yanayofanywa pale, basi mujue hakuna anayetoa ndururu yake. Ndugu yetu Ridwan Ba Yusuf, Mungu amjaze kheri, amejitolea fi sabilillah. Na ikiwa wataka kuona siri ya kufaulu kwake ni kwa sababu yeye amejitolea kwa ajili ya Mungu na Mwenyezi Mungu naye akambariki. Leo watokezea watu walioshindwa kufanya biashara zao kwa kutumia mbinu walizopewa na Mungu, labda na dua na sadaka, sasa wanakwenda kumharibia biashara. Ati fake news, wanaleta habari kuwa ati tahadharini, tena wanasema tahadharini na holi ya Afrah, wanawake wanapigwa makabari, wanashikwa usiku, wanapokonywa masimu. Wallahi haram, wallahi haifai, haifai, kwa sababu hizo ni habari za urongo. Sisi twaishi maeneo yale. Mimi ni mmoja katika washauri wa kamati ya pale Serani Ground. Lolote linalotokea habari tutakuwa nazo. Tumefanya maharusi yetu pale ya famili zetu, tumekwenda na mambo mengi, wala hatujapata hiyo kesi, na nyinyi semeni kama ni kweli. Alafu anakuja mtu shekhe anatoa habari ya kutaka kumharibia ndugu yake Muislamu biashara. Jamani, aminini kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kutoa riziki, na wenye kufanya biashara wote Mwenyezi Mungu atawabariki kama watamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu amegawa riziki kwa waja wake kwa hikma yake. Wengine wamepewa kingi, wengine cha kiasi, wengine kidogo. Wajibu wetu sisi ni kushukuru kwa hali yoyote, lakini tusifikie mahali tunataka kuvuruga yani biashara ya mtu au kuharibu kwa kutoa habari za urongo. Muogopeni Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi niko hapa nimejitolea kutetea hii holi kwa sababu ni wajibu wetu kumtetea ndugu yetu Ridwan Ba Yusuf, sababu ya kheri kubwa anayoifanya. Leo kama ile itaathirika, basi wallahi sote tumeathirika, maanake ile holi ni yetu sisi sote, hususan sisi mashekhe, maimamu, na nyote mkubaliana na mimi kwamba yoyote anayekwenda pale kwa kutaka holi ile kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kufanya jambo lake lolote linaloambatana na dini, ndugu yetu hachukui chochote, wallahi hachukui chochote. Mimi naona watu waigane kwenye mambo haya. Wewe ukitaka ubarikiwe na wewe fanya hivyo, jitolee kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, utaona Mungu atakavyo kumiminia kheri zake. Lakini kukaa kinyume chake mkawa mnakwenda kuharibu kwa kutoa habari za urongo, hadha ma yajuz, wallahi ni haram, haram alaikum, wallahi haifai kabisa. Kwa hiyo sisi tumejitolea, mimi nazungumza bidhati, yani kumtetea ndugu yangu kwamba Afrah Hall hizo habari ni za urongo, wala hatujawahi kusikia. Mwisho mimi namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, wale wote wenye biashara zao Waislamu ndugu zetu, Mungu awabariki, awabariki katika biashara zao, awape, na kila anayetoa kwa ajili ya Mungu, Mungu amzidishie, na Mwenyezi Mungu atuondolee chuki na hasad katika nyoyo zetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.